Nzambani Rock iko umbali wa kilomita 8 kutoka mji mkuu wa Kitui, karibu na shule ya msingi ya Nzambani. Tunaanza na kutembea umbali wa mita 183 kutoka eneo maalum la kupokea wageni. Mwendo taratibu, mandhari ni ya hewa safi na upepo unaopiga pande zote. Sifa za mwamba huu zimeenea kote kote na kulifanya eneo lililohifadhiwa la kitalii. Watu wazima kutoka nchi za kigeni hulipa shilingi 1,000 na watoto shilingi 500. Nao watu wa kawaida haswa nchini hulipishwa shilingi 200 na watoto shilingi 100 ili kuweza kukwea mwamba wenyewe. Mwamba huu umekuwa kitega uchumi kikuu cha kuvutia watalii kwenye kaunti ya Kitui. Kuna ngazi imejengwa kusaidia wageni kupanda na ina uzio unaotumika kuzuia watoto wasianguke na pia kwa usalama wa wanaogopa urefu wa jiwe lenyewe. Nami hapa napanda tu kwa utaratibu kwa sababu pia moyo wangu wanipiga kwa woga nikijaribu kuangalia kwenye nimetoka na kwenye naendelea kukwea. Baada ya kibarua cha kupanda na kumbana na hewa nzuri na picha ya kupendeza.
Unaona hapa ni jiwe la Nzambani na viunga vyake, lakini vile unaona hapa chini kuna boma zingine ziko hapa, na pia hapa hili jiwe ni kubwa sana. Niliwaambia hili jiwe liko na fiti 600.
Kutoka hapa unaweza kuona maeneo mengi ya Kitui. Lakini mbona Nzambani Rock ama Ivia ya Nzambani lina umaarufu mwingi duniani? Maswali yetu tunaweza kujibiwa na Mzee Kabweri, mwenyeji wa eneo hili aliye na historia na hadithi si haba. Inaaminika kwamba mwamba huu sio jiwe tu, yule ni mtoto wa kike aliyebadilika kuwa jiwe, na kuwa kuzunguka jiwe hili kutamfanya mtu kugeuka jinsia.
Inasemekana mwanzo kabisa kulikuwa hakuna kitu. Hii rock umeona hapa ilikuwa hakuna. Kulikuwa ni msitu kama hiyo unaona iko hapa. Unaona hii msitu iko hapa?
Naam.
Kulikuwa hivyo. Kulitokea wasichana watatu, mmoja wao akiwa huyu. Wakakuja kurokota kuni.
Sasa huyu ni msichana huyu.
Huyu ni msichana sasa, anaitwa Nzamba. Jina yake ni Nzamba. Harakati za kurokota kuni, alisikia titi lake la kulia ambao alikuwa ameweka hiyo mawe imekuwa mzito. Wakati alisimama, aliingiza mkono ndio atoe hiyo mawe aache kumsumbua, lakini ikakuwa imeingia kuota yake kwa mwili. Na hapo sasa ndipo waliangalia wakaona hii kitu sio ukweli. Wacha tuende nyumbani, tukaita wazazi wakuja wajue hii ni maneno gani. Tuende nyumbani. Kufika nyumbani jua ndio hiyo karibu kutua. Wazazi walikuja na kabla afike hapa walikuta amekuwa mawe, ameanza kuwa mawe mpaka hapa kwa shingo na hajakuwa hapa kabisa, hapa kwa kichwa ndio bado haijafunika yeye, lakini hiyo mwili ingine yote ilikuwa mawe.
Hii ndiyo sababu watu wengi huja kujionea jiwe lenyewe na kutaka kujua matukio na mambo yanayosemwa kama ni ya ukweli, na pia kufanya udadisi. Kuna mila na desturi zilizofanyika na bado zinafanyika, ikiaminika ni kulingana na masharti aliyoyatoa Nzamba kama ya kugeuka kuwa jiwe. Amri moja ni hupaswi kugusa vyuma vya ngazi ambavyo vimepigiliwa kwa jiwe lenyewe bila kibali. Na je, ukitaka kuzunguka Nzamba mara 7 ili jinsia yako ibadilike, ni masharti gani alipeana? Na je, kuna mtu amewahi jaribu kuzunguka mara 7?
Haikuwa imekuwa imefika mahali iko. Iliendelea na kukua mpaka ikafika mwisho mahali iko sasa. Usiku saa 6 hivi usiku akitokea wazee wale wakongwe kabisa, akamwambia mtu yeyote atakuja hapa anataka kumguza, lazima apitie kwenyu, mpatie kibali. Naona kama hiyo ngazi vile imefanya kwa mfano. Hiyo ngazi mwenyewe kabla haijawekwa kulifanywa kimila. Wakachinjwa mbuzi nyeusi haiwekangi chumvi. Wazee wakakula. Kulijitokeza mzee mmoja ambaye ndiye alizunguka peke yake katika historia.
Hii mawe. Na yeye alibadilika na akaolewa mahali, akakuwa msichana na akaolewa mahali inaitwa Sombe. Sombe ni pande hii. Akapata familia.
Kuna hadithi nyingine pia inayoelezea ni kwa nini watu hawajajenga karibu na jiwe hili, haswa upande wa jua linapotua. Inaaminika pia kwa sababu Nzamba alilala akiangalia juu. Kwa hiyo upande wa chini wa jiwe lenyewe ni mgongo na upande wa juu ni tumbo. Eneo hili halijahifadhi tu utamaduni na historia, lakini pia limehifadhi mimea ya kale ambayo imetokomea na haipatikani maeneo mengine.
Hiyo ndiyo historia kuu ya jiwe la Nzambani, ama ukipenda Nzambani Rock.
Kevin Mutisya, makala ya Undugu na Jamii.